Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Hapa KMC na alikaa naye muda mrefu sana, tumeenda kucheza Manyara, na mimi nilijua tu kuna kitu kitakuja kutokea, lakini mpira ni malengo. Mchezaji unapomwongelea malengo yake, kuna lengo moja mbili tatu, anajua kabisa hapa mimi niko sehemu sahihi. Sasa ukiangalia wakati mtu anajenga timu tu kafika fainali, je, akisema za timu ishajenga ishamaliza, si tunakaa miguu juu mjini, sisi tunashangilia. Sasa hayo kauli yenu kusema sijui mchezaji huyu tumemtoa kwa bure, hakuna kitu kama hicho.
Inakuumiza kama shabiki wa Simba?
Mimi hainiumizi kwa sababu wale watu wa porojo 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 ndo maneno yao na watu shazoea. Sisi haituumizi. Mpira ni pesa. Umeona Feisal ile pale wana kauli wanaongea, oh, Feisal sio akitoka kenda huku bilioni 1, hakuna cha bilioni 1, hakuna mkataba. Mama Samia kawapa ndege, Mama Samia kaalisha ubwabwa akaambia Feisal ishe. Ile issue ilikuwa ni amri ya amri jeshi mkuu wa nchi. Sasa hakuna kipengele ambacho cha Yanga na nani kusema sijui wameandikishana kuhusu Feisal. Wasidanganye watu, hicho kitu hakuna. Hicho kitu hakuna. Ile ni amri ya mama tu.
Unamuona Fei Toto akienda kucheza Simba?
Nakwambia ukimpa nafasi mwalimu wetu akiongea na wewe maisha. Feisal kishaongea na mwalimu wetu. Yaani sasa hivi sio Simba anamhitaji Feisal, Feisal anahitaji Simba atimize malengo yake.
Vipi?
Ndio hicho mwalimu anasema anataka local player namba 10. Local player namba 10 ni Feisal Salum. Sasa sisi hatuna pressure na hicho kitu.
Ndio. Unaiona Simba inayofuata inakuwa ni Simba ya namna gani hasa? Kutokana na hizi sajili ambazo zinazungumzwa kwa hivi sasa.
Unajua sisi tuna malengo. Ndio maana sisi wengine tunapenda Simba Day. Timu yote inapoitwa pale uwanjani tunapenda tukae tutulie pale bado Simba tunatengeneza malengo yetu uwanjani. Simba sio klabu ya kukurupuka. Ndio maana kwenye maisha yetu hatutegemei ule ushindi wa kuingia na watu mikataba, sijui tudhamini vilabu vyote. Sisi tunapambana wenyewe. Na mtu akija tunamshughulikia mwenyewe. Yaani wenyewe tunakaa tunajua hapa tumekosea hapa, hapa tumepatia hapa, tulipopatia tunaendelea nako. Hatutaki njia za shortcut. Ndio naambia ndugu zetu, yani wale sana mwanafunzi ambaye kafanya kagezea mtihani wa darasa la 7 akafeli form 2. Ndio maana sisi swala la kimataifa hatusumbui. Kwa sababu huku tulivyo tumefaulu kwa akili zetu wenyewe, hatujapiga chabo.
Nyumbani.
Ila kuna watu wanapiga chabo. Ndio maana kukaa walikaa mpaka miaka 25.
Lakini sajili zao umeziona?
Yale maneno tu. Sisi hatuna, unajua unasajili lakini hauangalii malengo yako unataka nini. Cha muhimu angalia malengo yako.
Wanasema wanajazia katika maeneo yao yaliyokuwa
Waendelee kujazia tu. Sisi tushajaza.
wakina Ikua.
Sisi tushajaza, sema tu hii hamasa ya taifa ndio ilikuwa tunadili nayo. Lakini kama ingekuwa sio hamasa ya taifa, ingekuwa hii nchi haina kitu hii. Sasa hivi bwana bogoshani.
MVIMBA, imani yako ni ipi sasa kwenye usajili huu ambao mpaka hivi sasa umekwisha fanyika?
Naam.
Na imani ya kwamba unaweza ukaleta competition ya kwenda kutoa mataji msimu utakapoanza?
Mimi imani yangu ni kubwa sana. Yaani imani ninayo kubwa kwa sababu tulipoishia ni sehemu nzuri. Yaani Simba tumeachieve. Unajua sisi wengine, unajua kuna shabiki na mpenzi. Sisi ni wapenzi wa Simba. Kuna mashabiki unaweza kuta wa Simba lakini anaendeshwa na kubeti kwake jinsi alivyokosa. Simba tumefanikiwa, tumecheza fainali, Simba tumemaliza wa pili. Simba tu zamani ilikuwa Simba tunacheza yani mpaka ligi inaisha tuna clean sheet sio 9. Sasa hivi umeona kilichofanyika. Yaani timu imefanikiwa. Sasa sisi wengine hatupendi kuongea zile bla bla kwa sababu kuna vitu vingine kama wanamkufuru Mwenyezi Mungu. Ninapokuwa naikandia Simba yangu nakuwa kama namkufuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumefanikiwa. Sasa kilichokuwa tuangalie tulipofanikiwa ni wapi, tujiongeze, tusogee, malengo yetu yakamilike. Tumemaliza na asilimia 80 kwenye kujenga.
Unaamini ile kodi namba 6 anaweza akawa ni Faila Sufri? Kuna wengine wametafsiri tofauti na kusema ya kwamba ni Betway.
Zile zote zile ni kodi tu, kwa sababu Simba anataka kufanya mambo yake kwa ajili ya hii jambo la taifa. Yaani wanaangalia tu. Tumeona jana pia imetokea tu call box tu pale, tayari nchi nzima anatikisika. Sasa ndio ujue kama Simba wabunifu wengine wanaeti. Ndio maana nakwambia wale ndugu zetu wanafaulu kwa chabo, sisi tunafanya vitu kwa akili yetu wenyewe. Sasa zile zote tu ni kodi za kawaida. Naweza kaa sio Feisal vile vile.
Anaweza akawa si Faisal, akawa nani?
Sio Feisal.
Akawa nani?
Anaweza kata mdhamini, kwani Simba mdhamini si hatuna? Kwa nini unasema Feisal? Useme hata mdhamini. Labda tunaita mdhamini mpya katika neno lake labda ana herufi 6.
Zote vipo. Sembeti tumemaliza naye bwana. Sasa kama adodoka mwingine.
Lakini kwa taarifa zinavyoelezwa mna matumaini makubwa ya Faisal kuja kwenye viunga vya Msimbazi, lakini mara baada ya kuja kocha wa Azam Ibenge ameusisitiza uongozi wa Azam uweze kumzuia kiungo huyo kwa sababu timu anayoijenga itakwenda kuundwa kwa kupitia Faisal Salum. Inaonyesha ni ugumu kiasi gani ambao uko kwenye viunga vya Azam kumwachilia Faisal Salum, na ninyi mna matumaini ya kusema ya kwamba Faisal msimu huu anacheza Simba Sports Club. Swala hili limekaaje?
Yani kiufupi Simba malengo yake kwa local player namba 10 alichoongea mwalimu, hakuna mwingine zaidi ya Faisal. Ila Faisal yeye mwenyewe sasa imefika wakati wake sasa, yeye mwenyewe anahitaji Simba. Kwa sababu unajua kuna raha, mfano kama Ahoua sikaja tukapita hapo. Umeona tayari watu wanagongana huko, washati ya mizigo. Unajua unapofanya kazi unaangalia, je, mbele yake kuna kitu gani? Sasa unaona kama sasa hivi kuna mtu kama Kibu, kuna na Simba sio kama mtu anatoa senki mtu anaondoka, yani maana yake biashara inafaje imefanyika. Sisi tumeuza mpaka wale wa Brazil walikuja kipindi kile. Wale wakina Troni sio wakina nani wale wote waliuzwa wale. Yani maana yake mtu anaangalia cha kwanza timu ya tano Afrika. Akiangalia masuala kwenda makundi Afrika ni kitu cha kawaida, hautumii nguvu nyingi sana. Yaani Simba make hakuna timu Tanzania ambaye kocha akija unampa mkataba afu unamwambia kabisa kama hii timu hujaipeleka makundi wewe kazi hauna. Sababu kocha akiangalia anaona kitu cha kawaida. Sasa maana yake unapoleta kocha wewe uwezo wa kumwambia kitu kia makundi, akiangalia mwenyewe umekaa miaka 25 umeingia makundi, unajeuri gani kumwambia mwalimu hivyo? Sasa kila mchezaji anataka kucheza ile sehemu ambayo anajua mimi naenda kuonekana, nitaonekana. Hicho ndio kitu cha muhimu. Ndio kama hata ukiangalia timu za wanawake, hata JKT wanashinda na kwa bingwa wa nchi, lakini wanakuja kuomba mchezaji hapa Simba Queen kuna kucheza kwenye mashindano.
MVIMBA, umesikia kauli za wananchi wamewataka na kusema ya kwamba hivi sasa ninyi ndio familia ya Singida Black Stars kwa sababu umepewa mchezaji bure pasina gharama zozote.
Sisi wale wale tushazoea midomo yao. Kama wanajua sana kutumia midomo waje basi huku. So, wanashindwa kufanya hamasa, wanasema wewe kwa ajili ya Karia, waje basi kwenye hamasa basi. Sisi tunampiga yote, hatuna shida na mtu. Huyo Singida yenyewe shampiga. Sasa wao wenyewe ile ni biashara. Alafu hawajui tu kama ile sio ile kodi alimpa kama babaishaji Morrison si yupo nchini hapa. Ndio maana hata juzi kajua akamshukuru Tiageni, akamwambia katika watu walinisaidia kulipa hela za hospitali, Tiageni yupo. Kwa nini asimsaidie kumwambia mchezaji oya, hawa atakupa hela nusu hao, baadaye zitakuwa story. So alimtangaza hata Ziki hivyo hivyo tumeuza. Wewe una malengo na finali, ligi hujamaliza, unamtoa mchezaji. Wewe kama una malengo kweli unaweza kufanya kitu kama kile. Yaani maana yake malengo hawana, na mchezaji anapenda kucheza timu yenye malengo. Sisi Simba tuna malengo. Na kila mchezaji anataka kucheza Simba kwa ajili bana anajua hapa kuna future. Pale future hamna, pale kuna bla bla tu.
Lakini MVIMBA, limethibitishwa na afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Singida Black Stars ya kwamba mchezaji yule wamewapa bure pasina gharama yoyote.
Katika maafisa habari ambao hawana akili, yani yule ndio wa kwanza. Yaani halina akili sababu hata kwenye peji ya klabu anakaa anatukana. Yaani wewe unajua kawaida sisi tunavyojua sio watu waneno nene ni watu wenye busara. Leo ni nene akili halina. Leo ni nene akili halina busara. Sasa mtu kama yule kuongea ongea kama vile kawaida, akamwangalia mchezaji kanunuliwa bei gani?
Kweli unauma MVIMBA.
Yaani maana yake hajui kitu. Wale si wanatumwa. Yaani wale wanafanya kazi Singida lakini wanatumwa huku. Sisi tunaelewa vizuri tu.
Mmemsajili mtoto wa GSM.
Eh?
Wanasema mmemsajili mtoto wa GSM.
Sasa ukitaka usajili mtoto wa JSM, mbona ataka goma na alikuja vile vile? Hayo ni maneno yao tu, ndio anakuambia vipi, kuna watu wanafanya kazi, shemeji anakuwa yuko pale na kwa sababu shemeji yako kaolewa dada yake, anapewa kazi anafanya, afanye kazi kwa ufasaha. Lakini akitaka waandishi wa habari hata nyinyi wenyewe mngechukuliwa ambao mmesomea. Ndio maana kuna waandishi wa habari sio wale tu, wapo wengine wamejaa kwenye maredio kibao na wanatumwa na tunawajua, lakini ndio elimu zao, ndio hiyo, ndio tunaongelea, ndio ile kwa kufaulu kwa chama.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.